Kiptum ambaye alivunja rekodi ya mbio za masafa marefu duniani huku familia yake ikiombolezwa na idadi kubwa ya watu duniani. Wabunge hii leo wameitaka serikali kuwapa wanariadha wote nchini ulinzi bora, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kisewe Emory.
May I request that we all stand to observe a minute of silence in honor of the departed sportsman.
Katika kikao cha kwanza cha mwaka huu bungeni, viongozi walisalia kimya kwa muda wa dakika moja kutoa heshima zao kwa mwanariadha Kelvin Kiptum baada ya kifo chake katika ajali ya usiku wa manane, huku pia wakiomba msaada na ulinzi bora kwa wanariadha nchini. Kiptum, ambaye alivunja rekodi ya dunia ya mbio za masafa marefu mwezi Oktoba, aliuawa pamoja na kocha wake Mnyarwanda Gervais Hakizimana katika ajali iliyotokea karibu na nyumbani kwake eneo la Eldoret katika bonde la Ufa siku ya Jumapili. Wabunge sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kuwa mabingwa wa riadha wanapewa usalama wa kina na serikali.
We call on the Ministry of Sports that they must take our athletes seriously, because some of them are young and they are promising careers, but they are left on their own. But when they are outside there, when they represent Kenya, we all celebrate. But once they are here, they are left on their own. We must ask the Ministry of Sports to support our athletes.
We need and request that our athletes be treated as VIPs and be given security, and all our top athletes who represent this country bring the accolades, and they're always just celebrated. Immediately, they get their medals. After that, they are forgotten about.
Wabunge pia wanataka uchunguzi wa kina ufanywe kwa kasi na idara ya upelelezi ya makosa ya jinai, yani DCI, baada ya kifo cha mwanariadha huyo ambaye alikuwa apigania dhahabu katika mbio za masafa marefu kwenye michezo ya Olimpiki ya Paris baadaye mwaka huu.
Having listened to what his father said, I think there should be a thorough investigation to what actually caused the accident.
Wabunge sasa wanataka kuchukua hatua kusitisha vifo vya wanariadha kama Kiptum, Samuel Wanjiru na Agnes Tirop ambao wameaga dunia wakiwa na miaka chini ya 25.
Who was a promising star. Actually, he died at the age of 24, the same as Kelvin Kiptum.
Kisewe Emory, TV47.
Asante.